Roho ya kutokusikia kutoka kwa Mungu ndiyo kichwa cha somo. Kitu chochote unachomkuta nacho mtu hakuzaliwa nacho, lakini alifundishwa, alisikia, aliposikilizishwa, alipokiamini, alipokipenda, ndio akaanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo kusikia ni jambo la muhimu sana katika ulimwengu wa roho, au ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mtu, kusikia. Haleluya. Kwa hiyo kuna kusikia mambo ambayo yanaweza yakakusaidia na kuna kusikia mambo ambayo yanaweza yakakuharibu. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa kuchunga sana kusikia kwako, kusije kukawa kusikia kwa kukuharibu, lakini kuwe kusikia kwa kukusaidia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na ule mstari wa 5, maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hiyo Ibrahimu akawa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu akawa baba wa imani. Kwa hiyo Ibrahimu akawa mtu wa pekee sana kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aliyasikia maagizo yake, akatunza sheria zake. Kuna kusikia na kutokutunza, na kuna kusikia kwa kutunza. Ukiona wazazi wengi wanagombana na watoto wao kwa sababu watoto wao hawasikii, maana yake hawasikii yale maonyo na maagizo ya watoto wao, ya watoto hawasikii yale maonyo na maagizo ya wazazi wao. Kwa hiyo unasikia mzazi anasema umenisikia, umenisikia, umenisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusikia na kwa kuto kutunza au kutii, na kuna kusikia kwa kutunza maagizo na kwa kutii. Sasa Biblia inasema Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, akazitunza amri zake, akayatunza maagano na maagizo yake. Kwa hiyo Ibrahimu akawa rafiki wa Mungu. Ibrahimu akawa baba wa imani. Ibrahimu Mungu akamtukuza na kumuinua na akamwahidi mambo makubwa kwamba uzao wako utamiliki malango ya maadui zako, lakini uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alisikia. Hakuna jambo linalofanyika kwenye maisha ya mtu pasipo mtu kusikia. Kuna mambo yamefanyika kwenye maisha yako, yameharibu maisha yako kwa sababu kuna taarifa ulizisikia. Kuna watu walikuambia ukasikia, ukaenenda na yale, ukayafanya yale, yakakuharibu shuleni, yakakuharibu kimaisha, yakakuharibu kwenye biashara, yakakuharibu kule kazini. Kwa nini? Kuna watu walikuambia mambo fulani, walikuletea ujumbe fulani, ukausikia, ukauhifadhi, ukaanza kuufanyia kazi, ukaharibiwa. Shetani anachokifanya ni kukamata usikivu wa watu, ili masikio ya watu yasisikie kutoka kwa Mungu, lakini yasikie kutoka kwake. Ukiona mtu anakataa ibada, anakataa mazingira ya ibada, anakataa kataa, yani ni mzito, shetani kakamata usikivu. Kuna watu mtaani wanakamata usikivu. Ukiona kuna mtu alikuwa ni anakuja ibadani haji, kuna mambo amesikilizishwa, ameyaingiza moyoni, yamekaa. Kwa hiyo Ibilisi anachokifanya ni kukamata usikivu. Ni muhimu sana ukaombea usikivu wako, ili kama vile ulimi wako na meno yako ambavyo yako vizuri kwenye kupembua ubwabwa na mawe, vivyo hivyo masikio yako yawe hodari kwenye kupembua. Hiki nimekisikia kitanipoteza, hiki nimekisikia kitanisaidia, nimekisikia kitanionyesha njia, hiki nimekisikia kitanifungia njia, hiki nimekisikia kitanipeleka nuruni, na hiki nimekisikia kitanipeleka kwenye giza. Masikio yako na kinywa chako yafanye kazi vizuri, kama vile unavyoweza kuweka wali wenye mchanga kwenye kinywa chako na ukaanza kutema michanga tu, wali ukabaki mdomoni. Vivyo hivyo masikio yako yawe na hiyo kazi, yasisikie kila kitu. Mungu akamate na atawale usikivu wako, ili unapolala usiku uwe masikio yako yana usikivu kutoka kwa Bwana peke yake, yasiwe na kusikia na usikivu kutoka kwa mapepo. Watu wengi wakiamka kutoka kwenye ndoto wanakuwa kuna vitu wamesikilizishwa kwenye ndoto, wanaamka kuna mambo yameharibika, wanaamka kuna mambo yamepandikizwa kwenye mioyo yao, kwa sababu kuna mambo wamesikia, sauti wamezisikia, zimekamata usikivu wao na zimeenda kutibua ndani ya moyo. Tupo wale watu ambao tunaweza tukaweka samaki mdomoni, alafu miiba yote ikawa inatokea tu.
Mungu akupe hilo sikio. Mungu akamate usikivu wako. Anasema kwa sababu Ibrahimu aliisikiliza, alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria. Kwa hiyo Mungu akamfanya Ibrahimu awe baba wa imani. Kwa nini anaweza kusikia kutoka kwa Bwana? Ili uweze kubadilishwa kimaisha, lazima Mungu akamate usikivu. Mungu hawezi akakutoa eneo moja kwenda eneo lingine kama haja control usikivu wako. Kwa nini? Anasema Ibrahimu alisikia sauti, akayatunza maagizo, akafanya kama anavyoagizwa. Ili Mungu akutoe hapa akupeleke mahali pale, lazima maagizo yako uyatunze, lazima kusikia kwako kuwe clear, lazima kusikia kwako mambo ya kimungu kuwe kwa pekee na utekelezaji wake uwe wa kipekee. Unaweza ukavurugwa maisha yako kwa sababu kuna jambo ulilisikia ukaliweka moyoni. Haleluya, watu wa Yesu. Mwanzo 27:43 anasema hivi, na sasa mwanangu, isikie sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani. Anamwambia nani? Ni mama yake Yakobo. Anamwambia Yakobo, baada ya Yakobo kutoa mbaraka wa kaka yake, akagundua kaka yake hasira zilizompanda anaweza akamuua. Mama yake anamwambia ishikie sauti yangu. Maana yake kuna kusikia na kutekeleza. Anasema kimbilia kwa ndugu yangu Labani kule Harani, uende huko ukajihifadhi mpaka hasira ya ndugu yako ishe. Akasikia, akakimbilia Harani. Kuna mambo ya kimungu yanatakiwa yawe yanasikilizika kwenye masikio yako, maisha yako yatabadilika sana. Haleluya. Wakati mwingine tumesikia mambo mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwa washauri wetu mbalimbali, kutoka kwa majirani zetu, marafiki, kutoka kwa ndugu zetu, lakini tuko vile vile, lakini hatua ile tunayoitaka bado hatujaipata. Kama yale tuliyasikia na yakaweza kutuvuruga na yakaweza kutudumaza, sasa tujikite na kuyasikia yaliyo ya Mungu ili tuone jinsi ambavyo Mungu anataka kutuvusha. Kaza kusikia kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Ni mwaka wa mavuno huu. 2023 sio mwaka wa kawaida. Mimi nataka usikie kutoka kwa Bwana ili utembee na ujumbe wa Bwana, ili uvune yote ambayo uliyapanda kwa machozi miaka iliyopita. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 126 mstari wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Lakini lazima usikie kutoka kwa Bwana, lazima utii maagizo ya Bwana. Akisema kaa uweponi mwangu nitakufanikisha, maana yake kuna namna anataka akuumbe, kuna namna anataka akutengeneze, kuna namna anataka akufinyange usiwe wa kawaida. Hawezi kwanza akakupeleka pale anapotaka uende kabla hajakutengeneza kwanza. Isikie sauti ya Bwana, tengenezwa kwanza. Watu wengi wanaomba kuinuliwa, watu wengi wanaomba Mungu awatukuze, watu wengi wanaomba mambo makubwa, lakini hawataki kukaa kwenye uwepo wa Mungu ili watengenezwe. Mazingira yanamshepu mtu na Mungu anamshepu mtu. Haleluya. Unaokoka leo, lakini ili Mungu akufanye awe mtumishi wake, lazima akae na wewe, akufinyange, akushepu, ufanane na utumishi, ufanane na utukufu wake, ufanane na namna yake, ndio sasa Mungu akutoe. Lazima Mungu akae na wewe, akujaze yaliyo ya kwake, akufukizie yaliyo ya kwake, ahakikishe kwa kiwango kikubwa moyo wako umetawaliwa na mambo yake, ahakikishe kwa kiwango kikubwa umefinyangika tayari. Unanielewa? La sivyo pale unapotaka kuenda hawezi akakuruhusu ukaenda ukiwa na hali hiyo huko ndani, ukiwa na hali hiyo huko nje, ukiwa na hali hiyo. Biblia ilimwambia nani? Ilimwambia Yoshua awe hodari na moyo wa ushujaa. Asipokuwa hodari na moyo wa ushujaa, hawezi Mungu akamruhusu aende na wana wa Israeli wapi? Kule walikokuwa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Alianza kumfinyanga kwanza, alianza kumtengeneza kwanza, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kubali nikufinyange, kubali niondoe wasiwasi ndani yako, kubali niondoe hofu ndani yako, kubali niweke ujasiri ndani yako, maana wewe ndio utakao wafikisha watu hawa katika nchi ambayo nimewaahidia, lakini kwa namna hii hauwezi kuwapeleka. Kubali kwanza, finyangwa kwanza, mwana wa Bwana. Hiyo kukaa kidogo kwa Bwana na kutoka, kukaa kidogo kwa Bwana na kutoka, inasababisha safari yako iwe ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kusikia na kuanza kuyatekeleza yale mambo, baadaye unayaacha, unakuja tena unasikia, inaingia roho kama inataka iyatekeleze, unaanza tena unaacha, unajichelewesha. Ibrahim alipoisikia sauti ya Mungu akatunza.